Miti hii nyinyi wasomi mnajua ina mahusiano ya karibu na maisha ya binadamu. Kweli si kweli? Hii miti tutayopanda leo inatoa hewa gani? Oksijeni. Binadamu wanavuta hewa gani? Oksijeni. Kiumbe chochote hai kinavuta hewa gani? Oksijeni. Tujipigie makofi kwa kupanda oksijeni. Manake tunakwenda kupanda oksijeni. Kweli si kweli? Jamani, kweli si kweli? Kweli. Lakini kuna watu wanakata oksijeni. Wanatupenda watupendi? Hawatupendi. Mgonjwa anapelekwa hospitali, akizidiwa anashindwa kupumua, anawekewa mtungi wa hewa gani? Oksijeni. Ukimkuta mtu anakata oksijeni, mwambie unatuua. Kweli si kweli? Kweli. Ukimkuta mtu anakata mti, umwambiaje? Unatuua. Mtu anayekata miti, mtu anayechoma miti moto, mtu anayeharibu mazingira, huyo ni adui wetu sisi wanadamu. Miti, kupanda miti leo ndio watakuwa marafiki wazuri wa mazingira, watakuwa walinzi wazuri wa mazingira, na wao miti hii ndio itakuja kuwatunza baadaye. Kweli si kweli? Kweli. Ukiangalia biologically au Mwenyezi Mungu anavyoumba, lazima wale wenye umri mkubwa kama kina sie tuondoke mapema. Kweli si kweli? Kweli. Jamani, kombe anaondoka mapema. Kweli si kweli? Kweli. Hey, yani ndio maumbile ya Mungu. Siwezi mimi nikaendelea kubaki alafu anakufa mtoto, anakufa mtoto. Mtu anasema kazeka chawi nini? Kenyewe kapo wanakufa ni nani? Watoto. Haiwezekani. Kwa hiyo tunapopanda miti sisi kama watoto, kama vijana, kama wasomi, tunatengeneza our better life in our future time. Kweli si kweli? Kweli. Tunatengeneza maisha yaliyokuwa bora katika maisha yajayo ambayo sisi wenyewe tutakuwa watumiaji wa miti. Tulitembelewa na Mwenge wa Uhuru. Katika salamu za Mwenge wa Uhuru, ujumbe wake ni utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Tukitunza mazingira, tukitunza vyanzo vya maji, tunakuwa na uhakika wa maisha yetu yajayo, ya sasa na yajayo. Kwa hiyo niwapongeze NMB kwa kuona kuna umuhimu katika kampeni ya kupanda miti, kwa sababu unapokuwa na wateja wenye afya bora watakuwa na savings bora. Unapokuwa na taifa la wateja ambao hawana huduma nzuri ya maji, ina maana uhai wao utakuwa mashakani. Kweli si kweli? Kweli. Hata biashara na kuingiza fedha ambazo NMB wanataka kuzihifadhi zitakosekana. Kwa hiyo mahusiano ya miti na taasisi. Katika maelekezo ya ofisi ya Rais, ofisi ya makamu ya Rais inahusika na mazingira, wanahitaji kuwa na takwimu za upandaji wa miti katika maeneo yetu. Na mkuu wa mkoa amelizungumza hilo siku ya upandaji miti kwenye ngazi ya mkoa. Sasa ningewaomba watendaji wa vijiji, wa kata na maafisa wetu tarafa waweze kuweka hizo taarifa za upandaji wa miti katika maeneo yao. Miti hii sio lazima iwe miti ya mbao, miti ya matunda nayo ni miti, walimu, kweli si kweli? Lakini hata mikorosho nayo ni miti. Kwa hiyo ni vema watendaji wetu wa kata, vijiji kuwa na takwimu sahihi za upandaji wa miti wakizingatia miti hii ya mbao, ya vivuli, miti ya matunda na miti ya mikorosho. Tukiwa na takwimu sahihi, ndugu mkurugenzi, itatusaidia kujua tulipo na tujipange vipi tunapokwenda. Kwa hiyo ombi langu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilwa, jaribu kuwafikishia watendaji wetu miti inapopandwa na wakulima na taasisi na hata moja moja, tuwe na takwimu za kufahamu miti mingapi tumepanda.